Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Natumai nyote ni wazima. So katika mwendelezo wetu wa kujifunza HTML, leo tutakwenda kuzungumzia kuhusu HTML colors, kuhusu rangi katika HTML. Rangi ni kitu muhimu sana na kitu ambacho kitaweza kuifanya ile website yako kuwa na muonekano wa tofauti. Kitu kimojawapo ni kutumia rangi vizuri. Sasa vipi utaweza kuandika rangi katika HTML document zako? Uandishi wa rangi katika HTML documents upo aina mbili. Unaweza kutumia majina ya rangi ambazo unahitaji, mfano ambazo tayari yameshatambulishwa na zipo zinajulikana, mfano red, tomato, kuna blue. Zote hizo unaweza kutumia majina tu ukaweza kupata hizo rangi na kuweza kutumia katika document yako ya HTML na kuweza kudisplay katika browser yako katika hiyo page yako. Ukiachana sasa na color names, kuna rangi ambazo huwezi kuzipata kwa kupitia color names. Mfano hizo rangi pengine zitakuwa transparent yake imepungua, mfano rangi nyekundu unahitaji, lakini rangi nyekundu ambayo haijakoza. Sasa vipi utaweza kupata jina la rangi nyekundu ambayo haijakoza? Kitu hicho ni kitu ambacho kigumu sana. So kuondoa kitu hicho, HTML wakaleta color values. So kuna color values na pia kuna color names. Unaweza ku names color zako ukazipa majina tu ukaweza kutumia, mfano red, mfano blue, rangi zile ambazo tayari majina yake yapo. Lakini kuna rangi mfano opacity yake iko ndogo, umeona, ama darkness iko kidogo. Sasa zile lazima uwe na hizi color values. So leo nipo katika kompyuta yangu hapa, nitakuonyesha jinsi ya kutumia colors katika HTML document na kuifanya hiyo page yako kuwa na muonekano tofauti. Katika edit yangu hapa unakuta ukiangalia kuna vitu tofauti kidogo nimeweka, na sio tofauti kwa sababu katika video zilizopita vitu vyote unavyoviona hapa tumeshavisoma, tumeshavigusia. Kwa hiyo kama bado hujaangalia video zilizopita, nenda kaangalia video zilizopita kuanzia mwanzo hadi kufika hapo, utakuwa huoni kitu cha ajabu. So edit yangu iko wazi na humu ndani kuna title hii hapa ambayo inasomeka HTML colors, ndio kitu ambacho tunakizungumzia leo. Pia katika body nimefungua heading 1 nikaweka weka rangi kwa kutumia majina ya rangi. Kwa hiyo hii ya mwanzo tutaweka rangi kutumia tu majina ya rangi. Then ukiachana na hii heading ya kwanza huku juu nikaweka paragraph ambayo nimeweka tu maandishi ya lorem ipsum. So usijali kama huyafahamu, tumeweka just kuoneshana tu. Then chini huku nikaweka comment. Baada ya kuweka comment tumezungumzia katika video iliyopita, kwa hiyo ni kitu ambacho sio kigeni. Nikaweka comment, then ndani ya comment, comment hii hapa kama unavyoona nimeifunga huku chini. Ndani ya comment nimeweka heading 1 nyingine ambayo inasomeka weka rangi kwa kutumia values ya rangi. Kwa hiyo huku tutafahamishana kutumia majina ya rangi, then hapa tutatumia values ya rangi, then nikaweka na paragraph yake. So labda tuanze kwa kutumia majina. Vipi unaweza kutumia majina ya rangi kuweza kupata rangi zako katika page zako katika HTML document? Mfano kuna rangi mbalimbali ambazo majina mbalimbali, kuna tomato, orange, Dodger blue, medium sea green, kuna gray, kuna slate blue, kuna violet, kuna light gray, kuna green, kuna yellow, zipo nyingi. So tuingie labda katika open tag, tuweke style yetu. Ili kuweza kutumia rangi yetu tutatumia style attribute. Tumeshafahamishana kuhusu style attribute, kwa hiyo sio kitu kigeni nacho. Kwa hiyo nitaingia katika open tag yangu hapa katika heading 1. Labda ningekuonyesha sasa hivi inavyo display. Control S save. Kija katika document yangu hapa niki double click hii file yangu ya index itafunguka katika browser na sasa hivi ina display kama hivi. Unaona? Weka rangi kwa kutumia majina ya rangi, ambapo hamna rangi yoyote, ni just ni default ina display. Na hii ndio paragraph yangu. Kwa hiyo nikirudi katika editor yangu nitaingia katika heading 1 yangu, then humu katika heading 1 yangu nitatumia kuweka background color ya hii heading 1 yangu, lakini color ambayo nitatumia hapa ni kwa kupitia jina la rangi. So mimi nitaweka hapa style yangu kama kawaida, style sawa sawa, nitafungua double quotation. Ndani ya double quotation nitaweka property yangu ambayo ni background color, then nitaweka value yangu ambayo Hiyo jina la hilo rangi yangu ambayo nahitaji display katika hii heading 1, ambapo mimi hapa kuna rangi ambayo inaitwa Dodger blue ambayo ndio nitaiweka hapa. Ni rangi fulani kama ya bahari hivi, utaona the way inavyo display. So then nitafunga kwa semicolon. Baada ya hapo nikisave sasa hapa control S kusave, nikija katika browser tuliona iko hivi. Sasa tukirefresh hapa utaona imebadilika background ya heading 1 yetu hapa. So nita refresh, muona imekuja rangi ya ile tuliyoweka kwa kutumia jina. Kija katika editor kwa kutumia jina la hiyo rangi ambayo tunahitaji tumeweza kuweka rangi katika HTML document yetu katika hii element ya kwanza ambayo ni heading 1. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia rangi. Labda tuweke napo katika hii paragraph yetu tuweke rangi nyingine kwa kupitia jina tu, tuweke hii paragraph yetu background iwe tofauti. So nitakuja katika paragraph yangu, open tag yangu, nitaingia humu ndani, nitaandika style kama kawaida, then nitaweka sawa sawa, nitafungua double quotation. Humu ndani nitaanza na property yangu ambayo ni background color. Background color nitafungua, nitaweka colon, then nitaandika hapa background color yangu ambayo ni sasa hivi nitaita pengine tomato. Ipo rangi ambayo inaitwa tomato. Then nitafunga semicolon yangu, control S kusave. Nikirudi katika browser yangu hapa sasa hivi bado haija display ile rangi yetu tuliyoweka kwa sababu hatuja refresh. Tukirefresh hapa tutaona the way inavyo change hii paragraph yetu. Kwa nita refresh, umeona background ya hii text yetu imekuja background ya rangi ya tomato. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia majina ya rangi kuweza kubadilisha, mfano background ama text. Mfano tubadilishe sasa hivi katika hii heading 1 tuondoe hii ambayo ni background color. Nitafuta hii background hapa na hii minus, nitabakisha color tu. Nikibinya control S kusave, nikija katika browser yangu, unajua hapa tumebadilisha, tumeondoa ile background minus, tumewacha color tu. Kwa hiyo hii color inachoenda kufanya ni kuifanya yale maandishi yangu kubadili rangi. Unaona? Default yake inakuwa meusi. Kwa hiyo ni background tumeiondoa, tumebakisha maandishi matupu. Nikirefresh, umeona maandishi yetu ndio yaliyochukua rangi ya ile Dodger blue. Umeona? Ukiangalia yamekuwa rangi ya blue. Kwa hiyo background color inatumika vile, na color tupu, ile property ya color tupu hii inatumika hivyo kubadilisha tu rangi ya yale maandishi yako. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya. Na pia unaweza kuweka border. Mfano hapa hapa katika hii heading 1 yangu, baada ya semicolon ya mwanzo nitaweka property nyingine ambayo ni ya border. Kwa hiyo nitaweka border. Baada ya kuweka border nitaweka colon yangu kama kawaida, then nitaweka value yangu ambayo value mimi nitaweka 2 pixel. Hiyo border yangu iwe na width ya 2 pixel, upana wa 2 pixel, ambayo iwe ni solid. Hivi vitu tutakuja kuvisoma tutakapoingia katika masuala mazima ya CSS, tutavisoma kwa undani zaidi. Kwa 2 pixel upana wangu wa hii border yangu, then iwe solid. Baada ya hapo naandika rangi ambayo nahitaji hiyo element yangu border yake iwe na hiyo rangi. Kwa hiyo nitaandika hapa mfano mimi tomato. No, tusitumie tomato tena, tutumie rangi nyingine ambayo pengine tuseme gray. Kwa hiyo gray kama unavyoona. Baada ya hapo nitaweka colon yangu semicolon. Kwa hiyo nitafunga kwa semicolon hapa, then nita control S kusave. Nikija huku sasa nikirefresh hii heading 1 yangu itakuwa na border, itazungukiwa na border ambayo itakuwa na rangi ya gray. So nikirefresh hapa, umeona imechukuliwa na border ambayo rangi yake ni gray. So hivyo unaweza kufanya na wewe ukajaribu huko kwako the way unavyoweza kutumia majina ya rangi kuweza kubadilisha muonekano wa ile HTML document yako ama ile page yako. So ukiachana na kutumia majina, sasa kuna majina mingi ya rangi. Kuna medium C, green mfano editor. Rudi katika editor, katika hii style ya pili hapa tukiondoa tomato hii katika hii paragraph yetu tuweke rangi nyingine. Mfano tuweke rangi gani? Mfano tuweke rangi ambayo inajulikana kama ni medium C green.
Ipo rangi ambayo inaitwa kwa jina hili. Ukiclick Control S kusave. Ukija huku sasa hivi background yetu ni hii ambayo ni tomato. Tukirefresh hapa itabadilika hii background, itakuja ile ambayo ni medium sea green ambayo tumeiweka. Kwa nita refresh, umeona imebadilika, imekuja rangi fulani ya kijani ambayo haijakoza sana. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia majina ya rangi kuweza kupata kutumia hizo rangi katika hiyo HTML document yako. So tuachane labda na hii the way ambavyo unaweza kutumia colors names kuweza kubadilisha na kuweka rangi katika HTML document yako. So mimi hii kwa vile nimemalizana nao sasa hivi tuingie kwa kutumia values. Hii mimi nitatengeneza comment ili siweze kudisplay. Nitaweka comment yangu hapa, then comment yangu nitakuja kuifunga hapa chini. Nitaifunga Control S kusave. Nikija nikirefresh sasa hivi hamna kitu kwa sababu nimeweka comment katika hizi element zetu hapo, kwa haziwezi kudisplay katika browser. Then comment hii ya pili nitaifuta ili sasa hivi niweze kutumia hii hizi element za huku chini. Kwa kisave hapa, kirefresh, zitakuwa zimedisplay zile za chini ambao weka rangi kwa kutumia values ya rangi. Tumeshamaliza kwa kutumia color names, sasa hivi tunakuja kwa kutumia values. So nikirudi katika editor yangu, katika open tag ya heading 1 nitaingia, nitaweka style yangu, then nitafungua double quotation zangu. Ndani ya double quotation nitaweka property yangu. So property ambayo nitakaiweka ni ile ile background kwa kuanza nayo, color, then nitaweka colon, nitaipa value. Sasa value hapa katika kuipa rangi values tunatumia RGB tumesema, ama tunatumia hexadecimal number, ama tunatumia RGBA ama HSLA. Kwa hiyo wewe mwenyewe the way unavyohitaji kutumia katika kuipata hiyo rangi ambayo unahitaji. Kwa sisi hapa mara ya kwanza tutatumia RGB, na uandishi wa RGB utaanza RGB, utaandika kama hivi, then utafungulia mabano. Utafungua bano, utafunga bano. Baada ya kufanya hivyo utafunga kwa semicolon kabisa hapa ili usije ukasahau. Ndani ya haya mabano sasa utaweka value zako, na hili ni darasa jingine kabisa. Kama unahitaji kufahamu jinsi gani ya kuweza ku name color kwa kupitia hizi values, basi naweza nikaja nikakufahamisheni jinsi ya kutumia hizi nambari kuweza kupata rangi fulani. Kuna uwanja mpana kidogo hapa, na ukimaster hii ndio wewe kutumia RGB ama hexadecimal kwa kupitia hizi namba na herufi ama hexadecimal number kupata color fulani, basi utakuwa uko vizuri katika masuala mazima ya front end. So RGB, then nitaweka hapa 255, nitaweka minus 99, then nitaweka comma, not minus ni comma, then nitaweka 71. Baada ya hapo nita save, Control S ku save. Umeona? So hii rangi, hii value ya kwanza ina maana yake, na hii value ya pili ina maana yake, na hii value ya tatu ina maana yake. So hatutofahamishana katika video hii, lakini zote hizi zina maana yake katika kupata rangi fulani, umeona, ili kuweza ku display katika hiyo browser yako. Baada ya kufanya hivyo, mimi nita Control S ku save. Nikija katika browser yangu tuone rangi gani ambayo itatokea baada ya kuweka zile value za RGB. Oh, nikirefresh hapa, umeona background imekuja ni ile ile ya tomato, lakini sasa hivi tumetumia nini? Sasa hivi tumetumia RGB. Kule tulitumia jina tu la ile rangi ambayo ni tomato, lakini huku tumetumia RGB values. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia values kuname color katika HTML document yako. Vile vile mfano unaweza kutumia hexadecimal. Tumesema kuna color values ambazo zinajulikana kama ni hexadecimal number unatumia. Ukiingia katika paragraph humu ukiandika style yako sawa sawa, property yetu itakuwa tuseme color, tutumie color ambayo tunaenda kubadilisha rangi ya yale maandishi yetu ya hii paragraph yetu, then tutaweka colon yetu, then values hapa tutaweka tutaanza na hashtag. Katika kuandika hexadecimal number kupata rangi fulani lazima uanze na hashtag. Hashtag ndio inamaanisha kwa hii ni hexadecimal number. So tutaandika FF 2 then 64. Kama uko interest na the way vipi unaweza kutumia hizi color values Fanya kazi zako, unaweza uka comment hapo chini ili tukaweza kufahamishana jinsi gani ya kutumia hizi values kuweza na kuzielewa vizuri namba hizi zinamaanisha nini, herufi hii inamaanisha nini, kama hapa katika hexadecimal hii FF zinamaanisha nini. Vyote hivyo ni vitu ambavyo vipo na kama unahitaji kuvifahamu unaweza ukavijua. So hapa nitaweka 7. Na rangi hizi hubahatishi tu, ni vitu ambavyo tayari vipo, kwa hiyo usije ukajaribu kubahatisha. So tayari nimeweka hapa, nimeacha namba 1 hapa iwe kwa sababu zinatakiwa ziwe 6. Kwa hiyo FF6347 nikisave hapa, umeona, nikija katika browser yangu sasa hivi hakuna rangi yoyote katika ya maandishi yangu, lakini sasa niki refresh utaona maandishi yamebadilika rangi na kuja ile rangi ambayo tumetumia hexadecimal kuweza kuweka. Kwa hiyo nita refresh, umeona imekuja ile ile tomato katika maandishi yetu hapa, lakini kwa kupitia nini? Hexadecimal tumepata rangi ya tomato. Kwa hiyo unaweza kutumia name, unaweza kutumia hizi values na vitu kama hivyo. Na pia tumesema kuna color values ambazo ni RGBA na HSLA. Hizi sana zinatumika kuweka transparent ya ile rangi fulani. Kwa transparent, kama unahitaji transparent ya rangi fulani, unaweza kutumia hizi RGBA na hii HSLA kupata transparent ya hiyo rangi. Mfano tubadilishe hii style yetu ya heading 1 hapa, hii kama unavyoona tomato ambayo imekoza, tuweke ambayo ni transparent, 50% transparent. Vipi unaweza kufanya hivyo? Unaweza kutumia RGBA kufanya hivyo. Mfano nitafuta mimi taanza mwanzo hapa, nitafuta hii value yangu, then nitaweka sasa RGBA, nitafungua mabano yangu, nitafunga humu ndani sasa nitaweka hizo namba zangu. Kwa hiyo nitaanza na 250 kwa kawaida, nitaweka 99, 71, then nitaweka 0.5. Umeona RGBA ilivyo tofauti na RGB, sababu tumeweka 0.5 lakini kule kwenye RGB hatukuweka decimal number ndani yake. So hii inaenda kuweka transparent 50% ya ile background color yetu, ambapo sasa hivi tukisave hapa, kija katika browser sasa hivi unaona imekoza tomato yetu, lakini tukirefresh umeona imekuja transparent ya ile rangi ya tomato. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia hizi color values kuweza kuweka rangi tofauti tofauti katika hii HTML document yako ama page yako. Mfano pia katika hii paragraph humu ndani tuongezee na border. So nitaweka border, then nitafungua semicolon, nitafunga kabisa kwa semicolon, then humu ndani nitaweka value yangu ambapo nitaweka 2 pixel. Border yangu iwe na ukubwa wa tuseme hivi tuweke 5 pixel ambayo itakuwa pana kidogo, then solid. Kisha rangi nitaweka mimi HSLA. Unaona sasa hivi natumia HSLA, then nitafungua bano, nitafunga bano, humo ndani nitaweka 9. Unaona? Then nitaweka koma, nitaweka 100 100%, then nitaweka koma, nitaweka 64, kisha nitaweka asilimia, then nitaweka koma, nitaweka 0.5. Baada ya hapo nitasave. Nikija ku refresh browser yangu hapa, basi nitapata border ambayo iko na rangi ya tomato lakini ipo na transparent. Kwa kutumia ile HSLA tunapata transparent color ya hii tomato. Kwa nita refresh, umeona tumepata border ambayo pana kidogo, ina upana mkubwa kidogo ya 5 pixel na rangi yake kama unavyoiona. So hivi ndivyo ambavyo unaweza kutumia color katika HTML document yako. So asante sana, natumai umejifunza kitu. Usiache kufuatilia channel yetu, subscribe channel yetu ili usiweze kupitwa na vitu vizuri kama hivi. Tukutane katika video inayofuata. Asante sana.